Timu ya taifa ya vijana ya Tanzania Serengeti Boys hii leo inacheza mchezo wa tatu wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Ghana kabla ya kwenda kuweka kambi nchini Morocco kujiandaa na michuano ya Afrika kwa vijana. Jana Jumapili, Serengeti Boys ilifanya mazoezi yake ya mwisho kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Ghana. Tujiunge na Asheri Thomas kwa taarifa kamili.
Kocha wa Serengeti Boys Bakari Shime akisimamia mazoezi ya timu yake kabla ya kuivaa Ghana kwenye mchezo wa kirafiki ikiwa ni moja ya maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana. Hadi nimempata, nimehangaika, nilikuwa sina amani. Kocha Shime anasema mchezo huo kati ya Serengeti Boys na Ghana ni wa kuiandaa timu yake kabla ya kwenda kuweka kambi nchini Morocco, na mchezaji wake Mohamed Zubeir anasema Ghana ndio kipimo sahihi kwao.
Lakini kimsingi ni kwamba mechi hizi mechi za majaribio, mechi mbili za awali na hiyo mechi ya tatu, na lengo letu kujaribu kuona mapungufu ambayo tuko nayo na mazuri ambayo tuko nayo, ili tunapokwenda Morocco katika kambi yetu ndefu ile tuweze kufanyia kazi kwa uyakini. Kwa kimsingi nategemea kwamba tumejiandaa kucheza michezo mitatu na kesho ni mchezo wetu wa tatu ambao utatupa picha halisi ya timu yetu namna gani ipo.
Maandalizi kwa upande wetu yapo vizuri na tunashukuru michezo iliyopita miwili kuna kitu tumekiona, na tunamalizia mchezo wa kesho ambao wenzetu nao pia tupo nao katika AFCON. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi nzuri.
Naye kocha wa timu ya taifa ya Ghana Samuel Febin anasema wameamua kucheza dhidi ya Serengeti Boys kwa kuwa ni moja ya timu zilizofuzu kwenda kwenye michuano ya vijana huko Gabon.
After the qualification we had a break. And
Baada ya kufuzu kwa fainali za Afrika tulipumzika kwa muda na tukaanza maandalizi yetu mwishoni mwa mwezi wa pili na mchezo huu ukaja.
in the middle of at the end of February, and we just started, and fortunately, with this match came along, and then we decided to come and have to play so that we'll be able to test our boys against other opponents who have also qualified.
Hivyo tukaamua kuja ili kuweza kuwajaribu vijana wetu na timu ambayo imefuzu kwa michuano ya Afrika.
Mchezo dhidi ya Ghana ni mchezo wa tatu wa majaribio kwa Serengeti Boys baada ya kuifunga Burundi kwenye michezo miwili iliyochezwa kwenye dimba la Kaitaba huko mjini Bukoba, na baada ya mchezo huo itasafiri kwenda nchini Morocco kuweka kambi ya mwezi mmoja kabla ya kwenda nchini Gabon kwa fainali za Afrika za vijana ambapo wamepangwa kundi B pamoja na timu za Angola, Mali na Niger. Kutoka hapa kwenye mazoezi ya Serengeti Boys uwanja wa Taifa, mimi ni Asher Thomas wa TBC.